Yaani ni kweli wanavyosema, wema hauozi. We Mishi, hey.
Mbona?
Mishi,
Mbona una furaha hivi ni kama kibogoyo aliota meno?
mimi nakwambia najihisi kama aliyezaliwa upya. Na
Hey, wakati mwingine unajua yaani mimi
hey, wacha Mishi.
ninashindwa mpaka kukuelewa. Unamaanisha, hebu kuja hapo unieleze unamaanisha nini? Njoo uniambie.
Mishi, wacha nikueleze.
Unajua sijakuzoea ukiwa na hii furaha.
Unajua Mishi, leo nimepata nyingine.
Eh.
Leo nimepata nyingine.
Unajua ninasikia ni kama unaota.
Eh.
Hebu rudia tena.
Leo nimepata nyingine.
Tena, tena.
Sasa nirudie tena. Leo nimepata nyingine.
Mara hii basi imetoka wapi?
Kule kule unakokujua.
Kazi yako ya zamani.
Kazi yangu hiyo ya zamani. Wacha nikujuze. Unajua leo nilikuwa
Aha.
nimepatana na rafiki yangu anaitwa Temba. Si wamjua?
Ninamfahamu vizuri sana.
Unamfahamu?
Eh.
Sasa Temba akanieleza kuwa halmashauri kuu imegundua kuwa sikuhujumu kazi.
Mhm. Hey.
Naam. Kisha akanieleza kwamba nikirejea nyumbani nitapata barua kutoka kwa mhazini. Na ukweli nilipofika nyumbani nikipiga tu pasi nilipata barua hiyo.
Ah, ni vizuri hivyo ulifanya. Sasa itaondoka shaka juu ya jina lako.
Lakini niripoti wapi?
Ah, inategemea na maslahi.
Maslahi.
Mm? Unauhitaji muda uliopoteza huko nje.
Kwa kweli mwajiri wa kwanza ameridhia kunipa maslahi yote na mshahara wote niliyopoteza muda ule niliokuwa nje.
Ah, basi kaichukue hiyo.
Na sawa, lakini mihisani nitamwambia vipi?
Ah, sijui utamwambia vipi?
Mishi,
Mhm.
nifanyeje?
Nakuuliza wewe iweje?
Ukuti ukuti.
Wanazi, wanazi.
Wanazi, wanazi. Ukuti ukuti.
Wanazi, wanazi.
Wanazi, ukuti ukuti.
Wanazi, wanazi.
Ukiona upepo.
Leo hata sina shida nao.
Ama kweli nimeamini kwamba wema hauozi.
Tema, tema, tema.
He, sasa nenda ukajitayarishe basi.
Ukuti ukuti.
Wanazi, wanazi.